Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nitoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Nami nikusii tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama kengele hapo juu ili tuweze kwenda sambamba, ili wakati wote na muda wote midondoko itakaweza kudondoka kutokea hapa iweze kufikia wewe kiurahisi kabisa. Lakini habari kubwa ni kupana usiku leo, kubwa kuliko kabisa ni kuhusiana na ushindi ambao umeweza kwenda kwa Simba Sport Club, yaani mnyama Simba, ni baada ya kumwadhibu Vipers kwa kumpiga goli moja katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo mechi ambayo imeweza kuchezeka saa 1 kamili jioni, ambao tunaweza kuona katika dakika za nyongeza ambaye ameweza kufunga kabisa. Aliyefunga ni mzee wa assist nyingi sana, ambaye yeye hutoaga assist nyingi kwa wachezaji wa Simba Sport Club na kusababisha waweze kufunga magoli. Sasa huyu ni mzee Chama ambaye yeye Clatous Chama leo ndo ameweza kufunga goli katika dakika za nyongeza, dakika ya 46, dakika ya nyongeza kabisa ndio ameweza kufunga goli moja la kiukatili na kuwanyanyua mashabiki wa Simba Sport Club kushangilia ushindi huo ambao umeweza kutokea katika upande wa Simba Sport Club, na hatimaye Vipers wakaacha alama tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpaka sasa Simba Sport Club atakuwa na pointi 6, ni baada ya kumfunga Vipers nyumbani kwao goli moja na hatimaye pia kumfunga hapa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa goli moja. Mpaka sasa mnyama Simba ana pointi 6, lakini juu yake kabisa Raja Casablanca ambaye yeye ndo anaongoza kuwa na magoli mengi na pointi nyingi, yeye ana pointi 12, lakini chini kabisa anafuatia mnyama Simba ambaye yeye ana pointi 6, na chini yake kabisa tena hapo atakayefuata sasa ambaye ana pointi 4 ni huyu Horoya, yeye ana pointi 4, lakini chini kabisa ambaye anashika mkia ni huyu Vipers ambaye yeye ana pointi 1 tu. Lakini tuangalie katika mechi hiyo ya tarehe 18 napo itakuwaje kati ya Simba pamoja na Horoya, itakuwaje? Ni kusii tu enda kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu, na hii ni Sam Media Online TV.